Hapo baadaye, lakini kwanza tuangazie baadhi ya taarifa. Mwanamume mwenye umri wa makamo eneo la Muroro, kaunti ya Tana River, amekamatwa na polisi baada ya kudaiwa kumnajisi msichana mwenye umri wa miaka 6 katika eneo hilo. Polisi wakilazimika kumnusuru mwanamume huyo kutoka kwa wakazi wenye ghadhabu waliodai kwamba mshukiwa ana mazoea ya kuwadhulumu kingono wasichana wa eneo hilo. Wakazi wamelalamikia ongezeko la visa vya ubakaji na mimba za mapema eneo hilo, huku wakihimiza wazazi kuwa makini na watoto wao haswa wakati huu wa likizo ndefu. Maafisa wa usalama wamehimizwa kuwajibika na kuwachukulia hatua wahalifu wa dhulma hizo, kwani visa vimeendelea kuongezeka.
Kwanza mimi ningekwanza nitaka nisi wazazi wale ambao kwamba wanajua saa hii shule imefungwa, watoto wote kwa wapi? Wako nyumbani. Kila mtu wakati wowote awe na mtoto wake karibu kwanza. Alafu mambo na defilement Mororo imezidi, utungaji wa mimba mapema imezidi. Alikuja hapa juzi juzi akadefile tena, baadaye akatoroka akajificha mitini na akarudi tena. Saa hii ni mara yake ya tatu kufanya defilement. Mimi ile kitu ningeomba tafadhali, wale watu ambao kwamba wanapeleka MK kotini wahakikishe haki ya huyu mtoto imepatikana.
Kwa hivyo naomba serikali, huyu jamaa akienda mahakamani, haki ya mtoto ipatikane, na sisi kama raia na wakaaji wa Mororo, nafikiri mnajua vizuri mtoto hana kabila, hana dini, hana kwao. So ningeomba community ya Mororo tufuate hii haki ya mtoto hakikishe imepatikana.
Kitendo hichi ambayo imetendeka kupitia masuala ya serikali na dini yote hairuhusu mtu huyo anafanya kitendo kama hii tena, serikali tunaomba achukue hatua ipasavyo. Imetuuma sana.
Mamlaka ya usalama wa barabara.